Hamza kwa mara ya kwanza anacheza michuano ya kimataifa. Mtu kama Yusuf Kagoma kwa mara ya kwanza, wakina Debora Fernandes hawa ni kwa mara ya kwanza, Valentino Mashaka Mashaka. Lakini tazama namna ambavyo wameweza kuwadhibiti na hatimaye mnyama anaondoka salama pale Tripoli, sare ya bila bila. Kwetu tunaweza kufanya hata sikukuu ya kitaifa.
Semaji anaongelea ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh.
Ni kweli
Na imani kwamba watazidi kuwaweka salama katika mchezo unaofuata.
Kaza sauti kidogo, najua ni usiku huu, alafu unaongea kimahaba mahaba. Na nakumbuka nimetoka Libya, nimekaa huko siku 7, umeelewa eh?
anakuchanganya,
Kwa hiyo ananichanganya,
anakuvuruga,
Kwani hujasikia semaji?
ana hajikaze kidogo eh.
Kaza sauti.
Ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, kusema kweli ule ni ukuta wa hatari zaidi. Ni zaidi ya ukuta wa Guantanamo kwa uimara na ubora wake. Usigune wewe, mimi ndo naongea hapa. Ni vijana ambao kusema kweli composure yao, chemistry yao ni ya hali ya juu mno. Unaweza ukamwacha Che Malone Fondoh kwa sababu tayari ni mkongwe, ni kontawa kwenye game, lakini hebu rudi kwa Abdulrazak Hamza. Hapo namzungumzia mtu aliyemkaba Mabululu aliyecheza nusu fainali kama sikosei ya AFCON na akafanya balaa kubwa, lakini juzi alikuwa chini ya ulinzi mkali wa Abdulrazak Hamza. Na kama kawaida yake mtanashati Abdulrazak hachezi faulo, hahangaiki na mtu, yeye anafika anachukua mali. Na kwa nini Abdulrazak Hamza anakuwa bora sana? Anafika kwenye tukio mapema. Yaani Abdulrazak Hamza ni kama Shiahya, yaani ana uwezo wa kutabiri kwamba huu mpira utakwenda kwa fulani muda huu. Kwa hiyo anafika kwa ule mtu mapema. Kwa yule mtu akipewa mpira tayari Abdul ameshafika, anachukua mali anaondoa kiurahisi namna hiyo. Sasa ile ni football with science. Siku nikipata muda nitawaeleza vizuri namna gani kuna uhusiano mkubwa kati ya sayansi na mpira wa miguu, ndiyo ambayo ana apply Abdulrazak Hamza.
Ni kweli mmefungua mashtaka kwa Al Ahli Tripoli dhidi ya fujo ambazo wamewafanyia?
Nimemuuliza mtendaji mkuu hapa wa klabu ya Simba, kwa hiyo nasubiri anipe majibu kama ni kweli tumepeleka hayo malalamiko ama hatujapeleka. Kwa hiyo kwa sasa sina majibu ya moja kwa moja kwa sababu mwenye mamlaka ya kutoa kupeleka hayo malalamiko ni mtendaji mkuu. Sasa bado sijapata hiyo communication. Lakini yote kwa yote CAF hata wao wameona kile ambacho kimetokea. Lakini mimi niseme kitu kimoja, yale ni maisha ya kawaida mno kwa mpira wa Afrika, hasa kaskazini mwa Afrika. Kwa hiyo yakitokea yale, ili mradi mmetoka salama, mnamshukuru Mungu, na focus yenu sasa, ama focus yetu inabakia kwenye mechi ya marudiano. Tuna kazi kubwa kweli kweli katika mechi ya marudiano, ndio focus yetu iko hapo sasa.
Kuna mchezaji yeyote ameathirika wakati fujo zinafanyika ambao walikuwa wapo jukwani?
Hakuna ambaye ameathirika, wote wako salama. Kuna askari mmoja alimfanyia rabsha rabsha Aishi Manula, lakini hakuumia. Nadhani nimemwona hapa akipita, yuko nganganga skanganga na wengine. Kwa mfano kama wangenigusa mimi,
Wangekugusa wewe sasa.
Ungefanyaje semaji? Ungefanyaje?
Kula nyoya.
Kumbe wao walikuwa wanapasha.
Kuna clip yako inaonekana unakimbia.
Kimbia kimbia.
Kwa mfano wangenigusa mimi wale wa Libya. Ndugu zangu, mngeokota maiti nyingi sana za Walibya.
Ubaya ubwela ungeenda kwao.
Ningewafanyia ubaya ubwela maana sana kaka. Na ndio maana hawakunigusa hata kidogo. Hata walipokuja kumfanyia vurugu Aishi ni baada ya mimi kuwa tayari nimeshaondoka.
Ala.
Kula nyoya sema.
No. No, kwa sababu tulikuwa tunatembea kwa mstari hivi.
Au ulimkimbia Manula.
Sasa Aishi alikuwa nyuma.
Sasa mbona umemkimbia Manula?
Nilikuwa nishagadi tayari vizuri.
Walikuvizia umesogea mbele.
Nimeshaondoka.
Sio umekula nyoya.
Lakini na laiti kama ningeliona hilo tukio pale pale, yani instantly. Ndugu zangu, sasa kesi ingekuwa iko the Hague ya mauaji.
Mada.
Semaji, lakini
Ahmed, shirikisho ni kuzuri au kubaya?
Shirikisho.
Kwa sababu kuna watu wanasema shirikisho kubaya, wanapambana kweli wamalize.
Shirikisho na
Wawe mabingwa washike nafasi ya pili wacheze Champions League Masanza huyo.
Nikafikiri unauliza mtu wa maana. Swali jingine bwana.
Semaji?
Vipi lakini shirikisho kuzuri au kubaya?
Shirikisho bana, tuna enjoy vibaya. Nilikuwa sijawahi kujua raha za shirikisho kama ni tamu. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Muhimu ni kwa namna gani mna brand ile ligi ambayo mnacheza. Na sisi Simba Sports Club, kwa mfano, hata tukiamua twende tukacheze yamle yamle ile ya Zanzibar ile, litaonekana ni shindano kubwa na zuri, kwa sababu tuna uwezo wa kulipamba na likaonekana ni jambo zuri. Mechi yetu na Ahli Tripoli, nyinyi mtakuwa mashahidi. Msinijibu, lakini moyo wenu najua itaongea. Mechi yetu na Ahli Tripoli ndiyo mechi yenye mvuto zaidi katika mechi hizi za hatua ya kwanza za michuano yote ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna mechi zimechezwa hapa za ligi ya mabingwa Afrika zimepoza kama wagonjwa wanacheza wenyewe kwa wenyewe, yaani wagonjwa wa Moi wanacheza na wagonjwa wa Mwaisela. Sasa kwa Simba Sports Club tumecheza na mimi kusema kweli mpaka pale uwanjani nikaa nasikia na sononeka, yani namna ambavyo mechi yetu imependeza. Nilitamani ingekuwa hata robo finali.